Saini kuwa sheria miswada minne ya afya kwa wote mapema hii leo katika Ikulu ya Nairobi. Miswada hiyo inatazamiwa kusaidia kuboresha mpango wa huduma ya afya kwa wote. Haya yanajiri baada ya miswada kufanyiwa marekebisho na kupitishwa na wabunge siku chache zilizopita.
Punde tu baada ya safari ya Rais William Ruto kutoka nchini Uchina, alasiri leo ametia saini miswada minne ya huduma ya afya kwa wote kuwa sheria katika Ikulu ya Nairobi. Hatua hii inapania kutoa nafasi ya uzinduzi wa sherehe za mashujaa hapo kesho. Miswada hiyo ni mswada wa bima ya afya ya jamii, mswada wa sheria ya afya ya kidijitali, mswada wa sheria ya tiba msingi na mswada wa kuimarisha ufadhili wa huduma za matibabu. Sheria hizi zina maana kwamba zitabadilisha huduma ya afya nchini, huku kila Mkenya akiafiki huduma kamili na bora bila shida za kifedha, kuokoa maisha, kuimarisha ustawi na uzalishaji nchini.
The people of Kenya spoke loudly, unequivocally about their desire for a system or a medical system that leaves nobody behind, where families do not lose their property or their savings because of illness.
Your Excellency, we are in discussion and in Kapkatet yesterday, we made a health workforce Kericho declaration. And one of the things that we agreed, Your Excellency, is that in the next 24 months, we are going to have a harmonious working relationship with all the unions so that we ensure that we deliver on universal health coverage. We have many other issues or clauses in the declaration, and we have given ourselves timelines because each one of them must be achieved. The second pillar of universal health coverage is on health commodity security. We have made tremendous effort towards progressing that. While we began with ensuring that we reform Kenya Medical Supplies Authority, and I can confirm to you, the board that we have, the leadership that we have is now on track.
John Matava, Look Up TV.
Waziri wa Elimu.